Na kwa Mazembe ni mechi ya liwalo na liwe. Yaani wao wakija hapa ni either watufunge au tuwafunge warudi kwao. Ndio mechi stand situation yake ipo hivyo.
Na wanatarajiwa kufika lini?
Mazembe wanafika leo saa 12. Watawasili leo saa 12 na ikiwapendeza mwende mkachukue habari pale wakifika na waweze kuwajuza ya kwao. Lakini cha msingi sisi tunawasubiri hapa Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans tuje kiungwana Jumamosi. Tuje kiungwana Jumamosi.
Kumbuka mara ya mwisho Prince Mpumelelo Dube aliamka pale katika dimba la kule Lubumbashi. Huku sasa mchezo unakuja na sasa hivi mnasema amerudi kwenye fomu, hat-trick katikati amepiga hapa.
Yeah.
Pengine labda Prince mwenyewe kuna lolote amekupenyezea?
Hapa ingekuwa tu muda wenu unatosha nyie vizuri leo, ningewaletea hapa aje azungumze Prince Dube. Mwambie lazima uzungumze sasa uwape watu ujumbe. Lakini kubwa yeye kama ambavyo kina Baka wanasema, yani kila mtu kama na wewe mwenyekiti waambie tu wana Yanga waje, alafu igusa achia walioishuhudia kwenye ligi tunakwenda kuibadilisha kidogo inakuwa kwenye level ya international.
Inaitwaje?
Level hii ni gusa achia twende kwao. Sasa ni ki-international, yani ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo hii sio mguso wa nyumbani. Huu ni mguso ambao hata wazungu watashangaa wakiuona. Nilikuwa nagusia engo ya mashabiki wa Yanga kuja kiungwana Jumamosi. Sisi tuna sifa ya ungwana. Sifa ile ya kung'oa viti, kupiga watu ni sifa ya kihuni inayomilikiwa na timu za kihuni. Sisi Yanga sio timu ya kihuni, ni timu ya waungwana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kwa wingi, tuje hapa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu. Basi sisi kama hasira tuko nazo ni hasira za pointi tatu. Kwa hiyo tuje tushangilie kiungwana, kistaarabu, asirushe mtu hata chupa hata moja. Chupa ni kwa ajili ya maji kunywa, tulia, uenjoy ball. Nilikuwa nagusia engo ya mashabiki wa Yanga kuja kiungwana Jumamosi. Sisi tuna sifa ya ungwana. Sifa ile ya kung'oa viti, kupiga watu ni sifa ya kihuni inayomilikiwa na timu za kihuni. Sisi Yanga sio timu ya kihuni, ni timu ya waungwana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kwa wingi, tuje hapa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu. Basi sisi kama hasira tuko nazo ni hasira za pointi tatu. Kwa hiyo tuje tushangilie kiungwana, kistaarabu, asirushe mtu hata chupa hata moja. Chupa ni kwa ajili ya maji kunywa, tulia, uenjoy ball. Tulia, ufurahie ball. Hata akija mpinzani akakukwaza, mwambie mimi hasira yangu na wewe anaimaliza Pacome pale kwenye pitch. Wala mimi sitakugusa. Fanya mambo yako, lakini chuki yangu na wewe ataichukua Prince Dube, atakwenda kuifanya pale kwenye pitch. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kiungwana, kistaarabu, na asitokee mmoja katika sisi akawashe labda fataki, sijui akafanya nini. Hapana, vitu hivyo haviruhusiwi. Tulinde hadhi ya timu yetu, tulinde pia burudani ambayo unaipata, sababu ukifanya vitendo hivyo unaweka timu yako kwenye hatari ya kucheza mechi bila mashabiki. Nyote mmeshuhudia sasa hivi CAF wamekuwa wakali kweli. Timu nyingi sasa hivi Afrika zinacheza mechi bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego, tuje kiungwana, tu enjoy ball, tufurahie, tupate point tatu inshallah, tuende nyumbani tukashangilie.
Hamuna visasi nyinyi.
Hapana, sisi tuna kinyongo ni dakika 90. Tutakufunga hapa, tukishakufunga tunaondoka nyumbani na furaha. Hatuna mambo ya kupigana pigana Yanga kabisa, wala hatuna rekodi hiyo. Na wana Yanga ni waombe kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, mwambie tunakwenda kupata burudani, tunakwenda kuenjoy timu yetu leo. Hakuna mambo ya fujo kabisa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuwaambie na wale wa Kongo ambao wamesafiri kuja hapa, Wakongo ambao wanaishi hapa, Wakongo wengine wa kukodi, Wakongo wengine wa kudownload, tunawakaribisha wote Benjamin Mkapa. Je, kama kuna kitu wanahisi Yanga watawafanyia, hicho kitu kipo nayo dakika 90 hapo kwenye pitch. Hasira tumemtuma Stephane Aziz Ki akazibebe na azitoe hapa Benjamin Mkapa Jumamosi, watu wapate kufurahi.